Kwa umma, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria, misako, operesheni na kutoa elimu kwa wananchi, jambo linalosaidia kupunguza makosa makubwa katika mkoa wetu. Katika misako pamoja na doria Julai 25, 24 katika maeneo Nyakato, manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa watuhumiwa wawili wakiwa na madini aina ya dhahabu vipande vitatu vilivyochomwa vyenye uzito wa gramu 13.35 na mizani moja pamoja na pesa taslim shilingi milioni 2,799,000. Pia Agosti 1, 2024 katika kata ya Nyasubi, manispaa ya Kahama, walikamatwa watuhumiwa wanne wakiwa na madini yadhaniwayo kuwa vipande vya dhahabu 11 vyenye uzito wa gramu 652.6 na gari moja aina Suzuki Vitara ambayo ndio walikuwa nayo pamoja na pesa taslim shilingi milioni 96. Watuhumiwa wamefikisha mahakamani pamoja na vielelezo katika mahakama pale Kahama. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja pamoja na gari aina ya Toyota Hiace ikiwa na dawa za kulevya aina mirungi bunda mbili zenye uzito wa gramu 400. Mtuhumiwa tunaye, tunamshikilia pia na gari, kielelezo tunavyo. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pikipiki 6, nondo vipande 12, simu 4, kabodi mifuko miwili, magodoro mawili, redio 3, jiko la gesi moja, pipa moja la kuchenjulia dhahabu na ving'amuzi viwili. Jumla ya kesi 20 zimepata mafanikio mahakamani, ambapo kesi moja ya mauaji washtakiwa wawili walihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kesi 4 kubaka, washtakiwa wanne walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi moja ya kujiwasilisha, yani impersonation, mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo miaka 18 jela. Kesi tatu za kujeruhi, washtakiwa watano walihukumiwa kifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya kuharibu mali, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo miaka 3 jela. Kesi mbili ajali kugonga watembea kwa miguu na kusababisha majeruhi, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miezi 2 jela. Mafanikio mengine ya kesi ni kesi tatu za wizi, washtakiwa watatu walihukumiwa kifungo miezi 5 jela. Kesi moja kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo miezi 4 jela. Kesi moja shambulio la kudhuru mwili, mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo miezi 3 jela. Na kesi tatu za kuingia kwa jinai, washtakiwa watatu walihukumiwa kifungo cha miezi 3 jela. Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani imefanikiwa kukamata jumla ya makosa 3084 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 2082, makosa ya bajaji na pikipiki ni 1002. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipwa faini za papo kwa papo. Pia madereva wawili wamefungiwa leseni, akiwepo yule dereva aliyesababisha juzi ajali pale maeneo ya Ibadakuli, gari la Happy Nation. Tumemfungia leseni na tunaendelea na upelelezi. Utakapokamilika tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Aidha, kwa upande wa utoaji wa elimu, Jeshi la Polisi limefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 84 ya uelimishaji kwa jamii, ambapo jumla ya vikundi 41 vya ulinzi shirikishi vimepewa mbinu za kudhibiti matukio ya uhalifu pamoja na elimu ya ukamataji salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi wote na jamii kwa ujumla kwa kuendelea kutoa ushirikiano madhubuti katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Shinyanga unakuwa shwari sambamba na kupokea elimu inayotolewa. Pia tunatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutii na kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi.